E bwana, kuna vitu ambavyo of course kwa zamani vilikuwa vikifanyika, basi waga vinatoa dedication kubwa sana ya kuhusiana na hilo swali ambalo linakuwa lina happen kwa namna moja nyingine, kama baadhi ya methali ambavyo zilikuwa zinasema kwamba mtoto mleavyo bwana ndivyo akuavyo. So hii ni maana yake bwana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza kama vile kaswali mbele yake kwamba kweli bwana, mtoto unavyomlea ndivyo ambavyo atakavyokuwa huko baadaye. Na hii imeweza kutokea pia bwana live kabisa kwa macelebrity wakubwa ambao hao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo yao na katika kibangala chao ambacho wamekuwa wakijikatia, na hii ni kuhusiana na jambo ambalo limeweza kuhappen kipande cha South Africa, ambako huko bwana ndiko familia ya msanii superstar kutoka hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz bwana, inakopatikana huko, na ni moja kati ya watoto ambao amekuwa akiwa appreciate sana kwa kiasi kikubwa, na hawa sio wengine bali ni Tiffah na Nillan. Na huyu bwana superstar kutoka hapa 255 ni Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia anaendelea kuhakikisha basi mziki wake unazidi ku blow up na kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni issue ambayo of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni surprise sana kwa Diamond Platnumz, na imeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba anaweza kukutana na issue kama hii au watoto wake wakaweza kufanya jambo kama hili ambalo ni kubwa sana kwake, lakini pia ni jambo ambalo limeweza kumfanya pia aweze kuwafikiria katika namna ya tofauti sana, kwa sababu imeweza kuwa ni issue ambayo imeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuweza kumshangaza pia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo limekuja ghafla, alafu pia limekuwa ni swala ambalo of course limeweza kuwa na alert nyingi sana za kuweza kumpa wasiwasi Diamond Platnumz ya kwamba kuna namna basi hawa watoto malezi yao right now yameweza kubadilika, sio kama kipindi cha zamani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So of course bwana Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hajafanikiwa kuwa na kupata muda mwingi sana kuweza kukaa na watoto wake kutokana na kwamba wako katika age ambayo bado ni ndogo, na kisheria pia bado haijaweza kuruhusiwa mtoto kuweza kwenda kukaa kwa baba mpaka afikishe miaka fulani hivi kama 17 fulani hivi, hiyo ndio inaweza kuruhusiwa kisheria, lakini kabla ya hapo basi atastay na mama yake kwa namna moja nyingine. So kuna malezi fulani ambayo anakuwa anapewa, ambayo haya malezi sometimes yanaweza kuwa ni positive, yana mchango chanya, lakini pia sometimes yanaweza kuwa na mchango hasi ambao huu ndio ambao unaenda kuharibu kabisa na kuweza kumfanya pia mtoto kuweza kujikuta kwamba bwana anakuwa ni moja kati ya watoto ambao hawafikii yale malengo yake, au pia anaweza kujikuta kwamba anakuwa na dharau against mzazi wake ambaye anakuwa ameplay part kubwa sana katika malezi yake kwa namna moja nyingine. Ndio hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kutua kipande cha South Africa pale right now kwa lengo la kuhakikisha basi mziki wake unaendelea ku blow up na kufanya vizuri, lakini pia kwenda ku expand ile connection yake na vitu kama hizo ambavyo of course vina impact nzuri sana kwenye mziki wake bwana. Basi ikabidi aweze kuwapitia watoto wake na kwenda kukaa nao kutaka kujifunza mawili matatu na kuweza pia kuenda kwa show up kwamba babao yuko na upande mkubwa sana kwao, lakini imekuwa ni tofauti sana kutokana na kwamba watoto wao inaonekana wamechange kwa kiasi kikubwa sana na wamekuwa ni watu ambao wana pursue mambo katika namna ambayo ni ya kiutofauti zaidi, na hii ni kitu ambayo of course imeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz na kuweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia hili swala. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imemchanganya sana Diamond Platnumz, na of course imeweza kumfanya pia aweze kuona kwamba kweli basi kuna namna basi hawa watoto wamekuwa wakipewa malezi fulani ambayo si mazuri kwa namna moja nyingine, kwa sababu kwa kipindi cha zamani walikuwa wanalelewa katika maadili ambayo yalikuwa ni safi, lakini pia reaction zao pindi ambapo wanakutana na baba yao basi zinakuwa ni nzuri kwa asilimia kubwa sana. So katika tafiti zake ambazo ameweza kuzifanya, ya uchunguzi ambao aliweza kuufanya.
Pale pale akaweza kugundua kwamba mpenzi wake wa Zari the Boss Lady wa sasa hivi ambaye anaitwa Shakibu bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanawatreat watoto katika namna ambayo imekuwa sio nzuri, na hii ndio ambayo imeenda kuwa build hata mentality yao na wao kuanza kutreat watu wengine katika namna hiyo hiyo, wakiamini kwamba hiyo ndio lifestyle ambayo wanakuwa wanaishi. That's why hata majibu ambayo walikuwa wanampa Diamond Platnumz yamekuwa ni majibu ambayo sio ya kuweza kufurahisha pindi ambapo anakuwa anazungumza nao kwa namna moja nyingine, lakini hawakuweza kuishia hapo tu na kuweza kutuma ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz ambao huu umeweza kumshangaza pia hata mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz au mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz ambaye ni Zari the Boss Lady, kuweza kuona kwamba hawa watoto wamekuwaje hivi sasa, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa ni la ghafla, lakini pia mabadiliko yao yamekuwa ni yana impact ambayo ni kubwa sana mpaka kufika kwamba wameweza kutuma ujumbe ambao huu ni ujumbe ambao sio wa kawaida, ni ujumbe fulani hivi kwa kama vile wanamtishia baba yao kwamba kama hutokuwa unakuja mara kwa mara huku basi usiwe unakuja kabisa. Ni moja kati ya kauli ambazo direct kwamba kuna namna ya kuweza kuziaddress kwamba baba, kwa nini hauji basi mara kwa mara kuweza kututembelea na vitu kama hizo, tunakuwa tunakumisi kwa tunahitaji kuwa tunakuona mara kwa mara, lakini wao wameweza kutumia lugha ambayo inakuwa ni harsh sana kwamba kama hauji bwana basi wewe jitayarishe tu kabisa kwamba usiwe unakuja kabisa, kwa sababu na sisi wenyewe tunakuwa hitaji tuweze kukuona, na ukija pia huenda pia tusiweze kuonana kwa sababu hatuhitaji kuweza kukuona wewe. So hizi ni kauli ambazo of course ambao unakuwa ni ujumbe unaotumwa kwa Zari the Boss Lady na kwa Diamond Platnumz, na umekuwa unamshtua sana Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So hivi vitu vyote bwana vimekuwa vina impact kubwa sana na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz bwana aweze kushtushwa na hii kitu ambayo imeweza kuonekana na hizi video ambazo zinazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii zikiwaonesha watoto wa Diamond Platnumz bwana wakiwa wamechafukwa sana na kuweza kulalamika sana kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa hawatembelei mara kwa mara, na hii pia ni kutokana na baadhi ya ratiba za Diamond Platnumz zilivyo, lakini pia na ratiba za watoto zilivyo katika upande wa masomo yao ambao wanakuwa wanasoma. So inakuwa ni vigumu sana kuweza kumeet kipindi ambacho kinakuwa ni cha elimu akiwepo wanaenda school na vitu kama hizo, lakini kwa kipindi ambacho ni cha likizo basi inakuwa ni issue ambayo ni easier sana kuweza kumuona Diamond Platnumz akiweza kulink up na watoto wake kipande cha South Africa, au watoto wake kaja kulink up kipande hapa cha 255 au sio bana, na vitu vinakuwa vinazidi kuballing na kwenda katika namna ambayo inakuwa ni bora sana kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike, kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.